Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah biismihi Allahu asluhu aliha ya'lahu ta'allaha ilahu fazida fihi al litafhimi wa ta'dhimi fasara al-ilahu thumma hudhifat al-hamzatu bi'adami ihtiyajiha fasara al-lahu thumma أدغمت اللام في اللام فصار الله. ثم الصلاة والسلام على سيدنا Muhammad سيد الجن والإنس سيد العرب والعجم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي آخر الزمان. قال الله تعالى في تنزيل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أما بعد. Ndugu zangu, watu wetu wa Likoni wapendao amani, kama kawaida mkutano huu ni mkutano wa dini, sio siasa. Na leo tungependa tuwabadilishie chakula chingine, msije mkachoshwa na kusema lan nasbira ala ta'amin wahidi, tumechoka kusikia chakula aina moja, kwa sababu mara nyingi watu wakipita wanasema ule ni muhadhara wa nini, wanataja kitabu kimoja tu, wanasema ule ni muhadhara wa Biblia, muhadhara wa Biblia, yani bimaana mpe maiki. Lakini watu wengi pia na wao wanatamani waisikie Qur'ani inasema nini. Na leo inshallah nataka nimzungumze Bwana Yesu ndani ya Qur'an, historia ya Nabii Isa ndani ya Qur'an. Huyu Yesu amezungumzwa vipi ndani ya Qur'an, na kwa nini niweze kumzungumza Yesu ndani ya Qur'an? Tamzungumza Yesu ndani ya Qur'ani kwa sababu ukisoma suratu Tauba sura ya 9 aya 30, Mwenyezi Mungu anasema waqalat al-yahudi Uzairu ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mungu, na Wakristo na wao wanasema Isa ama Yesu ni mwana wa Mungu. Swali, limadha qalu hadha al-kalam? Kwa nini wanazungumza maneno kama haya? Kwa nini Wayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mungu na kwa nini Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa maneno hayo tutaisoma Qur'ani, tuangalie kisa cha Nabii Isa cha Bwana Yesu kwa muda mchache kabla ya kukaribisha maswali. Bimaana leo nataka niweke topic hivi: je, Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu? Yesu ni nani? Who is Jesus Christ? Hilo ni swali ambalo nataka niweke mezani according to the Holy Book, to the Holy Quran and the Bible. Hilo ni swali ambalo naliweka mezani. Yesu ni nani? Yesu Kristo ni nani? Lakini kabla sijatoa boriti lililoko katika jicho la mwenzangu, kwanza nataka nitoe boriti lililoko katika jicho langu mwenyewe. Bimaana kabla sijaisoma Biblia kumzungumza Yesu, lazima kwanza niizungumze Qur'ani. Qur'ani inamzungumza vipi Nabii Isa ama Bwana Yesu? Na hapa ndipo nitakapoweka sinia yangu ya chakula nikae nile. Kwa hivyo nitapita mada hii kwa muda mchache, alafu baadaye tuingie kwenye kipindi cha maswali, kwa sababu kopolongo langu la saa tayari nanielekeza hapa mida ya saa 11 inakaribia. Baada ya baba yake Mama Mariam na mama yake Mama Mariam kukaa kwa muda mrefu bila kupata mtoto, leo ukimuuliza Mkristo yoyote, niambie babu yake Yesu anaitwa nani? Babu yake, I mean a grandfather and a grandmother. Babu yake Yesu kwa mama yake Mariamu, bimaana baba ya mama Mariamu na mama wa mama Mariamu anaitwa nani? According to the Bible hakuna. Lakini kwa Muislamu, jinsi tunavyomfahamu Bwana Yesu na kumpenda Bwana Yesu na kumwamini Bwana Yesu zaidi kushinda hata mtu mwingine yote, na ndio maana tunafahamu hata kisa chake na historia yake. Yesu ni nani? Sasa Mnaanza kuangalia ukoo wake na familia yake na mambo yake yote na kuzaliwa kwake na miujiza yake. Msikilizeni Yesu ndani ya Qur'ani ndio mtapata kuelewa. Kumbe Waislamu wakiweka mikutano kama hii huwa ni kwa sababu ya kuwasaidia Wakristo. Hataki kumwona rafiki yake Mkristo akitumbukia kwenye shimo, anaenda kumwokoa rafiki yake Mkristo akamwambia, we Mkristo, na kusikia unasema unamwamini Yesu, lakini bado hujamfuata Yesu kisawasawa. Mimi Muislamu ninayedai na kusema namfuata Yesu na kumwamini Yesu, ndiye ninayemfuata Yesu kisawasawa na kumfahamu. Kwa hivyo wewe ndugu yangu, wewe jirani yangu Mkristo, toka huko uliko, njoo huku tuweze kuwa pamoja na kuwa na Bwana Yesu. Ndio watu watapata kufahamu kumbe mikutano kama hii na mihadhara kama hii huwa kweli tunamtangaza Bwana Yesu jinsi Qur'ani na Biblia inavyosema. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Ali Imran sura ya 3:33, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'din wallahu sami'un alim. إذا قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيدها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Anaendeleaje kusema? Anasema fatakabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alayha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Maneno matamu yaliyopangika ndani ya Qur'an, yaliyoteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. Hata sote tulioko huko, hata hapa Likoni, hapa Digo pia wanakijua lugha ya Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kiarabu. Mwenyezi Mungu anatupatia habari za mtu mmoja anaitwa Imran. Imrani ni babu yake Yesu. Qur'ani inamtaja kama Imran. Mke wake anaitwa Hinna ama Hanna. Alikaa siku moja mama Hinna chini ya mti, akasikia ndege analia kwenye kiota kwenye nyumba yake kwenye mti. Akaangalia juu akasema, ewe Mola wangu, kama umemjalia ndege kupata watoto, sembuse mimi mwanadamu niliye bora kuliko mnyama, kuliko huyu ndege, hata mimi pia unaweza kunijalia mtoto. Wakati huo bado Bibi Hinna hajapata mimba, hajazaa mtoto. Mara baada ya masiku Bibi Hinna akashtuka ya kwamba yuko na mimba, akajua ya kwamba yuko na mimba. Lakini sasa alipojua yuko na mimba, Bibi Hinna akamwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu we, kama niko na mimba, naomba nizae mtoto wa kiume, ili huyo mtoto wa kiume aje awe kiongozi wa dini, aje awe kiongozi wa dini. Bibi Hinna anatamani apate mtoto ili mtoto yule aje awe kiongozi wa dini. Haya, njoo katika zama zetu za leo. Zama zetu za leo, kila mmoja anataka mtoto wa kiume aje awe kiongozi labda wa mambo mengineyo, lakini sio kwenye swala la dini, sio kwa swala la dini kabisa. Na ndio maana utapata mama mtu na baba mtu wako na binti yao wa kike. Binti yao wa kike amepata mchumba, amepata kijana wa kumuoa. Mama anamuuliza mwanawe, mwanangu Mariamu. Naam mama. Unasema anaitwa nani huyo kijana? Anaitwa Hasani. Anaitwa Hasani. Yuwafanya kazi gani huyo Hasani? Yuwafanya poti ama yuwafanya wapi? Wajua mama, kijana ni ustadhi wa madrasa. Mwanangu ustadhi wa madrasa, achana naye huyo, achana naye. Kwa nini? Sasa hivi waalimu mashekhe wanadharaulika.
Lakini ngojea mama muulize mwanawe, mwanangu Fatuma. Naam mama, huyo kijana yuaitwa nani? Anaitwa Bakari. Yafanya wapi? Wajua ndio manager kule poti. Mwana, mlete huyo, mlete huyo. Lakini angalia Qur'an inavyotuambia. Bibi Hinna anatamani apate mtoto wa kiume ili aje awe kiongozi katika suala la dini. Mungu anasemaje? Mungu anasemaje? Anasema falamma wada'ataha, lakini pindi alipokuja kuzaa alizaa mtoto wa kike. Fungua kipochi. Alizaa mtoto wa kike. Alipomzaa mtoto wa kike, falamma wada'ataha, alikuja kuzaa mtoto wa kike, qalat, akasema rabbi inni wada'tuha untha, ewe Mola wangu, mimi nimezaa mtoto wa kike, nilikuwa natamani mtoto wa kiume ili aje awe kiongozi katika dini. Natamani mtoto wa kiume, amenipa mtoto wa kike. Walaisa dhakaru kal untha, na mwanamume si sawa na mwanamke. Qur'ani inasema mwanamume si sawa na mwanamke. Leo kuna baadhi ya wanawake wanataka kujifananisha na wanaume. Qur'ani inapinga, inasema mwanamke awe vile vile mwanamke na mwanamume awe vile vile mwanamume. Falamma wada'ataha qalat rabbi inni wada'tuha untha walaysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam. Bibi Hinna hakukata tamaa hata kama alizaa mtoto wa kike. Bibi Hinna akasema, Mungu we, mimi nimekuomba mtoto wa kiume, umenipa mtoto wa kike, sitakata tamaa. Wa inni sammaituha Maryam, mimi namuita jina lake huyu mtoto wa kike Mariamu, mama yake Yesu huyo. Nini maana ya Maryam? Mariamu maana yake hili jina, maana yake ni mtumishi wa Mungu, ndiyo maana yake Qur'ani inavyosema. Kwa hivyo hapa tunafundishwa tukipata watoto tuwaite watoto wetu majina mazuri mazuri. Qur'ani inatufundisha. Sio unapata mtoto alafu unamuita mwanao shida, tabu, masumbuko, matatizo, majuto. Kama kule Tanzania kuna rafiki yangu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Kisakapwike Kimbangurire Kipwipwi. Yaani wewe unapata mtoto unamuita mtoto jina lenyewe shida shida kabisa tupu. Na majina yaya haya ndiyo majina ambayo kwamba tutaenda kuyatumia kule peponi, kule akhera kule. Kama hapo ulikuwa unaitwa Hasani, ukijaliwa kuingia uzima wa milele, pia kule peponi uzima wa milele utaitwa Hasani. Sasa hapa wewe unazaa mtoto unamuita mtoto wako shida, masumbuko. Kesho ataenda kuingia peponi, peponi ataitwa shida. Jamani, peponi kuna shida? Kwa hivyo tuwaite watoto wetu majina mazuri mazuri. Kwa hivyo mamake Mariamu anaitwa Hinna au Hanna, akamuita mama Maria ambaye ndiye aliyemzaa Yesu bila kuingiliwa na mwanamume, kaitwa Mariamu, maana yake mtumishi wa Mungu. Wa inni sammaituha Maryam wa inni u'iduha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Tena mama Maryam akamwombea dua mwanawe. Leo wazazi wangapi wanaombea dua watoto wao? Hebu tusemeni kweli, hebu tusemeni kweli, tusiangalianeni hapa, tusemeni kweli. Wangapi leo wanazaa watoto kisha mzazi akawa anamwombea dua mwanawe? Lakini leo utasikia mwanangu, kesho birthday yako, una miaka 4 mwanangu, ketete ta cha baba pa, anamwimbia mwanawe nyimbo, anamwambia kesho birthday yako mwanangu. Anaenda Fayazi, ananunua keke shilingi 3,000, anawaita majirani, anaweka spika, watoto wanakuja kukatika pale. Wewe unapoteza muda wako. Ati anamfanyia mwanawe birthday party. Wakati anamfanyia birthday party mwanawe, madrasa anadaiwa fees 3,000. Madrasa anadaiwa fees shilingi 200 kila mwezi anadaiwa. Kwa anamfanyia mwanawe birthday. Mariam anaombewa dua na mama yake Bihinna. Qur'ani inatufundisha, wa inni sammaituha Maryam wa inni u'iduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim. Allah anasemaje? Anasema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Mwenyezi Mungu akajalia huyu Mariamu ambaye ni mamake Yesu, Zakaria akamlea. Zakaria akamlea Mariamu bikira. Sikiliza Qur'ani hiyo ndio mpata kuelewa, rafiki zetu wa Kristo, majirani zetu nyie.
Mpate kuelewa ya kwamba sisi Waislamu tunamtambua Yesu vizuri ndani ya Qur'ani bila wasiwasi wowote, bila shaka yoyote. Tunaambiwa mama yake Yesu ambaye ni Mariamu ameanza kulelewa na Zakaria. Swali linakuja, je, inasemaje Qur'an? Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, kila wakati Zakaria anapoingia kwenye chumba chake cha kufanyia ibada kwa Mariamu, wajada indaha rizqa, anamkuta Mariamu pale yuko na chakula anakula. Sikilizeni Wakristo hapa, kuna vitu nakupeni leo hamjawahi kuvisikia. Yaani Mariamu yuko kwenye chumba chake cha kufanyia ibada. Qur'ani inasema Zakaria anaingia kwenye chumba, hajampelekea Mariamu chakula, lakini anamkuta pale Mariamu tayari anapiga msosi, anapiga msosi, anakula bila wasiwasi yoyote. Qala, Zakaria akamuuliza Mariamu, akamuulizaje Mariamu? Anna laki hadha, hiki chakula umekipata wapi? Mimi sijakuletea chakula, lakini hapa tayari nakuona uko na chakula unakula, umekitoa wapi? Hapa tunafundishwa nini? Tunafundishwa ya kuwa mzazi yoyote akiwa ni mzazi mlezi, akiwa ni mzazi mwenyewe originali, ukimuona mwanao amekuja na kitu katika nyumba yako, hicho kitu hujawahi kumnunulia wala hujawahi kumpatia, sheria inasema mzazi huyu ima awe wa kike ama wa kiume, ni sharti amuulize mwanawe, mwanangu, umepata wapi hicho kitu? Leo angalia, una wazazi wengine mabwege kabisa, mwanawe kazi yake ni uteja, anaenda kupiga watu mapanga, anawaibia watu ma TV, analeta ma TV kwenye chumba chake, na baba yake anakuja anapita kwenye chumba, anaona ma flat screen yamejaa kwenye chumba, wala hamuulizi mwanawe, mwanangu, hizi TV zote umezitoa wapi? Bali mzee anasherehekea, basi mwanangu Hasani utanipa moja tena, utanipa ile kubwa kubwa ile. Yani hata hamuulizi mwanawe, mwanangu, hizi TV zote umezitoa wapi? Kumbe mwanawe kazi yake ni mpiga makabari, kazi yake ni wizi, anaiba kuleta nyumbani, na mzazi hamuulizi hivi vitu umevitoa wapi. Qur'ani inapinga swala hilo. Qur'ani inatufundisha Zakaria wakati anapoingia kwenye chumba cha Mariam mama yake Yesu, anamkuta Mariamu bikira anakula chakula, ilhali Zakaria hajampatia kile chakula. Qala, anamuuliza anna laki hadha, ewe Mariamu, umekipata wapi hiki chakula? Qalat, mama Mariam bikira anamwambia Zakaria, huwa min indillah, hiki chakula kimetoka kwa Mungu. Aya, je, Wakristo mnajua hilo? Wakristo mnalijua hilo kwamba Qur'ani nasema ya kwamba Mariamu bikira alikuwa analetewa chakula kutoka mbinguni? Haya, sasa tuna wasiwasi wa nini na Mariamu? Tuna wasiwasi wa nini na Yesu? Tuna wasiwasi wa nini? Inasema Mariamu alikuwa akiletewa chakula, tena anaulizwa umetoa wapi? Mariamu anasema kimetoka kwa Mungu. Tena anamwambia inna Allaha yarzuku man yashau bighairi hisab, hakika ya Mwenyezi Mungu humruzuku mtu yoyote bila hesabu yoyote. Yoyote anaruzukiwa na Mungu, sote. Baada ya hapo nini kilichofuatia? Subhanallah. Baada ya hapo, hebu tuachie hapa, twende moja kwa moja kwa sababu ya muda, ili tuweze kukaribisha maswali. Twende moja kwa moja kwa Mariamu. Mwenyezi Mungu anasemaje katika suratu Maryam? Sawa, anasemaje katika suratu Maryam? Katika suratu Maryam sura ya 19 16, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Unaona Qur'ani tukufu hiyo. Nipeni muda nitatengeneza. Jamani, nipeni muda nitatengeneza hiyo mic. Sawa eh? Nishakueleweni. Anasema Allah anasema wadhkur fil kitabi Maryam, mtaje Maryam katika kitabu hichi cha Qur'an. Idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, pale alipojitenga na jamaa zake akaelekea sehemu za mashariki. Wadhkur fil kitabi Maryam. Sikiliza Qur'an inasema mtaje Mariamu katika kitabu hichi cha Qur'an.
Hapa tunafundishwa nini? Ama hapa kuna hikma gani hapa? Allah aliposema wadhkur fil kitabi Maryam, Mariamu ndiye mwanamke peke yake aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina. Hakuna mwanamke mwingine aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina isipokuwa Mariamu peke yake. Wako wanawake wengine waliotajwa ndani ya Qur'an, lakini sio kwa majina, bali kwa sifa zao. Kwa mfano, mke wa Firaun, mke wa Farao ametajwa ndani ya Qur'an, lakini sio kwa jina. Mke wa Bilahab, Mungu anasema wamraatuhu, anaonesha ishara, anaonesha ishara peke yake, lakini Mariam ametajwa kwa jina. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha ya kuwa wanawake hawafai kutajwa majina yao. Wanawake huwa ni stara. Wanawake wanatakiwa wawe katika hali ya stara, na hata majina yao pia ni stara, na ndio maana wanawake hawakutajwa majina yao. Sio wewe saa zote unaanza kutaja jina la mkeo tu. Mimi mke wangu fulani, unataja jina lake. Hata jina lake pia linatakiwa lifichwe. Ficha jina lake kabisa kabisa kabisa. Alafu na sisi tuliooa, sio kwamba tunawaita wake zetu kwa majina yao. Sio saa zote we mama Mariamu, we sijui mama Amina. Mwite mkeo sio kwa jina lake, mwite mke wako kwa jina sweet, baby, honey, jina la mapenzi. Kama hujui Kizungu sema hata Kiswahili. Sasa wewe Kiswahili peke na kushinda. Mwite mke wako mpenzi wangu. Tena sio unamuita mpenzi wangu kama mwanajeshi. Wewe mpenzi wangu, Mwite kwa jina safi kabisa mpaka anasikia raha. Naam, na mke pia naye unamuita mumeo kwa jina zuri. Sio Baba Ali. Baba Ali ndio nani? Kwani baba yako huyo? Mumeo huyo. Ukishindwa muite, ukishindwa muite mume wako. Ukishindwa muite mume wangu. Baby, honey, jina zuri. Yaani unamuita mumeo jina zuri mpaka kama ana madeni pia anayasahau. Kabisa kabisa. Kwa hivyo wanawake majina yao pia ni stara. Ndio maana Allah anasema wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana. Mwenyezi Mungu anatuambia akapelekwa, tukamtuma malaika Jibril aende kwa Maryam, fatamathala laha basharan sawiya, lakini alienda katika maumbile ya mwanadamu aliyokamili. Malaika Angel Gabriel was sent by Allah. Malaika Jibril alikuwa ametumwa na Allah aende kwa Maryam ambashirie Mariamu ya kwamba utazaa mtoto wewe. Lakini Mariam alijiliwa na malaika katika maumbile ya mwanadamu, mtu mwanamume. Mariamu alipoona ya kwamba kuna mtu anakuja mahali, na wanawazuoni wengine wanatuambia Mariamu alikuwa ameenda kujitohirisha, wengine wanasema alikuwa ameenda kuteka maji mtoni. Kwa hivyo Mariamu yuko faragha, yuko peke yake, ameonana na mtu, tena mtu mwenyewe anakuja kwake, na Mariamu yuko peke yake, anakuja mtu. Kwa kuwa Mariamu alikuwa ni mcha Mungu, akamwambia maneno mazito malaika, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, hakika yangu mimi najilinda na Mwenyezi Mungu na wewe, ikiwa kweli unamwogopa Mola wako nenda, kama unamwogopa Mwenyezi Mungu nenda. Mariamu anamfukuza malaika, hakujua ya kwamba ni malaika kwa sababu anaona sura ya mtu mwanamume. Waja wapi wewe? Niko mahali faragha, niko mahali peke yangu, nenda zako. Qala, pale pale malaika akajitambulisha kwa Mariam, qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, wewe Mariamu usinione mimi ni mtu, mimi ni malaika, ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Wewe utazaa mtoto mtakatifu, utazaa mwana mtakatifu. Qalat, Mariamu pale pale akashtuka na huko anauliza swali kwa malaika, anna yakunu li ghulamun, nitawezaje kupata huyo mtoto? Anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharu walam aku baghiya, Nitawezaje kupata mtoto ilhali mimi si mwanamke niliyeolewa nikaingiliwa kwa njia ya halali ya ndoa, wala si mwanamke mzinifu? Huyo mtoto nitampataje? Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Hapa sikilizeni vizuri sana, na hapa ndiyo kwenye pointi kubwa sana. Maanake tumeuliza swali la kwanza, limadha qalu hadha alkalam? Kwa nini Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mungu? Kwa nini Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu? Na kwa nini Waislamu wanakataa ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu bali Yesu ni mtume wa Mungu? Sasa hapa nilipofika hapa ndio nataka tukiangalia hichi kigezo hichi, kisha tuangalie tuweze kubalance hapa. Malaika akamwambia Mariamu, ni kweli Mariamu hujaolewa wala wewe si mzinifu, lakini Mungu amesema hilo ni jambo rahisi kwake. Mungu ndiye mwenye kuumba na anaumba anavyotaka. Anampa mtakaye watoto wa kiume, anampa mtakaye watoto wa kike. Mariamu, Mungu anasema na ili tumfanye miujiza kwa watu. Kwa hivyo Mariamu utazaa mtoto ili iwe miujiza kwa watu. Sasa swali linakuja. Kwa hivyo Waislamu sisi, Qur'ani ishatuambia Mariamu atamzaa Yesu kwa miujiza. Kwa upande wa Wakristo wote wanakubali ya kwamba Yesu kazaliwa kimiujiza. Sasa tatizo liko wapi? Mbona kwa mlango wa nyuma tunaambiwa anaye baba? Sisi Waislamu tunasema Yesu hana baba, Yesu ana mama peke yake. Kwa hivyo hiyo ni miujiza. Kawaida sheria inavyojulikana, mtoto ili apatikane lazima kuwepo baba na mama, lakini Mariamu kamzaa mtoto bila ya baba. Ina maana hii ndiyo miujiza. Sasa mbona tena tunadai ya kwamba baba yake ni Mungu? Kama baba yake ni Mungu, Mungu atamuitaje Mariamu na Mariamu atamuitaje Mungu? Hapa kuna matatizo, na nitaomba nikimaliza muda sio mrefu, nitaomba niweze kupata maswali, kwa nini swala hili linazungumzwa hivyo. Labda kwa Mkristo nikimpatia nafasi, huenda akatuelimisha akatufahamisha kwa njia iliyo sawa, na sisi Waislamu na sisi tukaweza kushiriki swala hilo. Lakini tena Qur'ani inasemaje? Walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Sikilizeni Mungu anasemaje? Fahamalathu fantabadat bihi makanan qasiya. Maryam akapuliziwa na malaika, malaika akampulizia Mariamu, akabeba mimba ile, akaichukua mimba ile sehemu ya mbali. Faajaaha almakhadhu ila jid'i nakhlat, ule uchungu wa kuzaa ukampelekea kwenye shina la mtende. Mariam akaenda mahali pambali, ule uchungu wa kuzaa akaenda mahali kuna mtende. Qalat, akawa anasema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya. Mariamu anasema laiti mimi ningelikufa kabla ya haya, yani ule uchungu wa kuzaa ningelikufa kabla ya haya. Wa kuntu nasyan mansiya, ningelikuwa nimesahauliwa kabisa, ningelikuwa nimesahauliwa kabisa. Ina maana Mariamu wakati alikuwa anamzaa Yesu alikuwa anahisi uchungu mno, anahisi uchungu sana. Lakini pia akaambiwa wakati anasema maneno hayo, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya, fanadaha min tahtiha alla tahzani. Pale pale sauti ikatoka chini yake ikimwambia Mama Mariam, usihuzunike Mama Mariam, kad jaala rabbuki tahtaki sariya, Mola wako amejalia kijito cha maji hapo chini yako. Wahuzi ilaiki bijid'i nakhla tusaqitu alayki rutaban janiya, tikisha shina la mtende. Sikilizeni wa Kristo, leo nakupeni hikma ya Qur'an, jinsi Mwenyezi Mungu alivyomzalisha Mama Mariam kumzalisha Yesu bila kuwepo na mkunga yoyote, bila kuwepo na daktari yoyote, bila kuwepo na msaidizi yoyote, bila kuwepo na mwanamke yoyote wa kumzalisha.
Mariamu anaambiwa na malaika, wahuzi ilaiki bijid'i nakhlat, tikisha shina la mtende, utikishe mti, tusaqit alaika rutaban janiya, zitakuangushia tende mbivu mbivu zilizo nzuri. Ili mtu aweze kutikisha mti, huwezi ukasimama mbele ya mti miguu yako ikiwa together, ikiwa karibu karibu, alafu unatikisha hivi, utaonekana taira. Lazima mwenye kutikisha mti miguu yake itamlazimu iwe apart, iwe mbalimbali. Kwa hivyo utasimama steady kidogo, alafu utashika ule mti. Na daktari yoyote ama mkunga yoyote, mwanamke yoyote atakapoenda hospitali kwenda kuzaa, lazima ataambiwa na daktari, mama, ili upate kuzaa salama, stage ya kwanza, mama panua miguu. Sasa sauti haikutoka mbinguni kwa Mungu kumwambia Mariamu, Mariamu unataka kuzaa, panua miguu. Bali Mariamu anaambiwa tikisha mti. Ile kutikisha mti, angalia hikma hiyo. Tikisha mti, ile kutikisha mti miguu yake lazima iwe mbalimbali. Tayari hapo. Stage ya kwanza. Stage ya pili, Mama Mariam ili apate tende lazima kutahitajika kitu kinachoitwa force, nguvu. Ili atikishe ule mti lazima atumie nguvu, alafu tende zianguke. Ile force, nguvu. Stage ya pili ya mwanamke kuzaa, daktari atamwambia mwanamke, stage ya kwanza panua miguu, stage ya pili mama, tunahitaji pumzi zako, jikamue mama, mtoto apate kupita ama kutoka. Sijui tunaelewana vizuri hapo? Kwa hivyo Mariam alipopanua miguu, wakati anatumia force kujikamua, tende zianguke, mtoto naye anatoka polepole. Wahuzi ilaiki bijid'i nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Tena Mungu anasema fakuli washrabi wakarri aina, kula hizo tende na unywe hayo maji. Sikiliza Qur'an inavyosema. Mama yake Yesu anaambiwa na Mwenyezi Mungu baada ya kujifungua Yesu, hiyo ni Qur'an, anaambiwa ale tende zilizoanguka na anywe maji ambayo yaliyokuwa pale karibu yake. Kwa nini ale tende na kwa nini anywe maji? Mariamu itamlazimu ale tende kwa sababu mwanamke baada ya kujifungua huwa damu nyingi huwa imemtoka, amepungua damu katika mwili. Anapokula tende, tende inaongeza damu katika mwili. Mariamu ameambiwa ale tende kwa sababu tende inaleta nuru ya macho. Tende huleta nuru ya macho, na ndiyo maana waulize wataalamu yoyote, tunda mama, tunda mama, the best tunda in the world ni tende, tamar. Hiyo ndio number one hiyo, lakini sio tende zile zetu za debe zinazoletwa msikitini, zile sukari tupu zile. Kuna tende huletwa mwezi mtukufu wa Ramadhani misikitini, alafu watu wakachukua kisu wakabomoa hivi, wengine wakaanza kung'ang'ania, tukosa tende sisi. Zile sukari tupu bwana. Kuna tende, kuna ajwa. Tafuteni ajwa. Hata ukienda pale Kilifi pale bondeni pale Kilifi Fayazi, utapata ziko pale, kilo wanauza sijui 900 hivi. Bora uwe na hela yako tu. Tende hizo na raha yake. Hata ukitaka kuongeza quwwatul jimaa, nguvu za, unaelewa tena, piga tende hapo. Alafu tende unaweza kuchanganya na kitu kingine hapo, basi ukichanganya, mashallah, kazi inakuwa mzuri sana. Mashallah, najua mie. Ndio. Kabisa kabisa. Mariam akaambiwa ale tende. Tena Mariam akaambiwa anywe maji. Kwa nini anywe maji? Anakunywa maji mama Mariam kwa sababu baada ya mwanamke kujifungua huwa baadhi ya virutubisho vimekufa katika mwili. Kuna virutubisho vinaitwa living cells. Kuna white cells na red cells huwa zimedead, baadhi zimekufa. Lazima zizaliwe upya, na ili ziweze kuzaliwa zinahitaji kitu kinachoitwa oxygen. Sasa anaambiwa anywe maji kwa sababu maji yana mchanganyiko wa hydrogen 2 na oxygen. Anapokunywa yale maji, ile oxygen itaenda inatibu pale mahali.
Anarudisha upya nguvu zake, baadhi ya living cells zinazaliwa upya. Oxygen. Na wacha ile oxygen ile kwenye maji, na kuna oxygen nyingine inapatikana duniani ambayo Allah amejalia katika asilimia 21, 21%. Wacha ile kwenye maji, kuna nyingine inatumika duniani, tunaitumia tena sisi wanadamu sana kupumua. Mungu ameitaja ndani ya Qur'ani habari zake, anasema waja'alna an-nahara ma'asha. Mungu anasema amejalia mchana kuwa kama maisha. Mchana unasababishwa na mwanga wa jua. If no sun no life, kama hakuna jua hakuna maisha. 60% ya maisha yetu sisi wanadamu tunalitegemea jua kwa uwezo wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu baada ya jua kuchomoza, baada ya kuteremsha ultravirus ambazo kwamba zimeshafanyiwa renovation, zinakuja na kitu kinaitwa sunlight, mwanga wa jua, inagonga kwenye leaf, kwenye jani la mti. Ule mti wenyewe unanyonya maji kupitia kwenye root, kwenye mizizi, ina supply kwenye shina, ina supply kwenye matawi, ni branches. Pale panafanywa kitu kinaitwa photosynthesis theory. Kunatengenezwa vitu viwili, carbohydrates na oxygen. Carbohydrates chakula cha mmea, oxygen nayo inapumuliwa katika vineo vidogo vidogo, ni stomata. Inapotoka ina rotate katika 21%, una breathe oxygen, unatoa carbon dioxide, unapumua, unaishi. Leo kuna wanadamu wamezuka wanasema Celtel making life better. No, Allah making life better. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anafanya maisha yanakuwa sawa sawa. Hebu kwenye Celtel kosa credit, kosa vocha. Ukikosa vocha tu hapo hauwezi kuwasiliana na mtu mpaka ununue. Lakini kwenye hewa, nani ananunua hewa? Isipokuwa ni mtu ambaye ni mgonjwa anaenda hospitali. Nani ananunua jua? Nani? Tukifua nguo zetu tunaanika, tunangojea Mungu afanye kazi yake. Jua la Mungu tunalitumia bure, hewa ya Mungu tunaitumia bure. Mungu anasema sikuomba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Tumeumbwa wanadamu tupate kumwabudu Mungu. Hata ibada ya kumshukuru Mungu pia unashindwa. Unashindwa ikifika jioni kumwambia Mungu, Mungu we, nakushukuru kwa wema ulionifanyia siku ya leo, umenipatia pumzi ya bure siku hili pia, jua la bure, kila kitu cha bure, nakushukuru. Unashindwa hata kusema hivyo. Haya, ngojea uumwe upeleke Coast General Makadara uambiwe kuwekwa oxygen shilingi 200,000, ndio utajua. Kila siku unatumia pumzi ya Mungu bure kabisa, lakini ikifika jioni unashindwa hata kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mama Mariam akaambiwa ale tende na anywe maji. Wahusi ilayki bijid'i nakhli tusaqitu alayki rutaban janiya fakuli washrabi wakarri aina fa imma tarayinna min albashari ahadun. Mtu yoyote akija kikuuliza habari ya mtoto huyu, wewe sema inni nadhartu lirrahmani sawma, hakika mimi nimeweka nadhiri ya kufunga, tena sitazungumza na mtu. Falan ukallima alyawma insiya faatat bihi qaumaha tahmilu. Mama Maryam akambeba Yesu, hiyo ni Quran, akambeba Yesu akaenda naye kwa jamaa zake. Qalu, watu walipomuona wakasema, laqad jiti shay'an fariya, wewe Mama Maryam umeleta jambo linalochukiza kabisa. Watu wakaanza kusema Mama Maryam amepachikwa mimba. Udaku haukuanza leo, udaku ulianza tangu zamani. Pia wakati wa Yesu kulikuwa na wambea na wadaku. Watu waanza kusema, oh jamani, Mariamu yule kaja na mtoto, kamtoa wapi? Na twajua hajaolewa. Na Mariamu aliambiwa, ukiulizwa habari ya mtoto huyu usizungumze chochote, nyamaza kimya. Qur'an inasema Mariamu aliambiwa nyamaze kimya, aweke nadhiri ya kufunga siku 3 asizungumze na mtu. Sasa wewe umeambiwa usizungumze, umeingia mtaani na mtoto. Haya, watu wanakuuliza mtoto wa nani huyu? Unyamaza kimya. Watu wakaanza kusema Mariamu azungumzi bwana, hasemi na mtu, kachapa chikwa mimba yule bwana. Watu wakaanza kueneza mambo. Laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Watu walipokuwa wanasema sema, fa asharat ilayhi, ye Mariamu akaona hawa nao wanazidi, ngojea mimi nionyeshe kitu. Akachukua kidole akaonyesha mtoto. Mtoto amemlaza mahali Yesu amelazwa. Mariamu alipokuwa anaulizwa mtoto wa nani hivi na hivi, yeye hakuzungumza, akafanya tu hivi.
Yaani muulizeni huyu mtoto mwenyewe muulizeni. Wakristo sikilizeni Qur'ani hiyo. Kisa cha Yesu. Mariam, mama Mariam akaonyesha ishara kwa Yesu. Bado ni mtoto mchanga Yesu. Watu walipoona Mariam anaotesha kidole kwa Yesu, qalu, wakasema kaifa nukallimu man kana fil ma'di sabiya. Mariam, tutazungumzaje na aliye bado ni mtoto mchanga kitandani? Huyu bado ni mchanga, tutazungumza naye vipi? Qala, pale pale Yesu akiwa bado ni mtoto mchanga, mtoto mdogo kabisa, akaanza kuzungumza. Akasemaje? Inni abdullah. Sikilizeni hiyo miujiza ya kwanza ya Yesu. Yesu, Qur'an atuambia Yesu alizungumza akiwa bado ni mtoto mchanga. Anasema inni abdullah atani alkitab waj'alani nabiyya, hakika yangu mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Mimi si Mungu wala si mwana wa Mungu, mimi ni mja wa Mungu. Tena amenipatia kitabu cha Injili na amenifanya kuwa nabii. Watu wakawa nasikiza Yesu akizungumza akiwa bado ni mtoto mchanga kitandani. Hiyo ni Qur'an. Je, kama Qur'an inamzungumza Yesu hali tunaweza kumkataa Yesu? Haiwezekani. Tunamfahamu vizuri. Tena miujiza ya Yesu haikuishia hapo tu. Kuna miujiza mingi Wakristo hamyajui, sisi Waislamu tunafahamu. Yesu alipokuwa ni mtoto mdogo anacheza na wenzake kama vile michezo mingine. Yesu alikuwa na uwezo wa kumwambia mtoto, nenda nyumbani, mama yako anakuita, amekupikia chakula. Tena anamwambia chakula alichopika, anamwambia kabisa chakula alichopika. Tena mtoto mwingine akitoka kula akija kwa Yesu, Yesu alikuwa na uwezo wa kumwambia wewe umekula chakula kadha na kadha, umekula hivyo, na ni kweli. Haya, je, miujiza hii Wakristo mnayajua? Mnajua. Lakini Waislamu tunafahamu. Yesu alikuwa anaweza kuambia umekula nini, mpaka baadhi ya wazazi wakaanza kumshangaa Bwana Yesu. Nabii Isa, watu wanamshangaa, huyu mtoto ni mtoto wa namna gani? Baadhi ya wazazi wakaanza kumchukia, wakawa wanawachukua watoto wanawafungia kando wacheze peke yao, wasicheze na Bwana Yesu. Yesu acheze kivyake na hawa wacheze kivyao. Siku moja waliwafungia watoto kwenye banda. Baadhi ya watoto walifungiwa kwenye banda, kisha Yesu alipofika pale akaona wenzao wamefungwa kwenye banda. Akamwambia yule mtu aliyekuwa karibu, au wenzangu hao wafungueni nicheze nao. Mtu akasema hawa sio wenzako hawa, nenda kacheze huko. Yaani wanamtenga, nenda kacheze huko, hawa ni nguruwe hawa. Yesu alipoambiwa hivyo, unajua alisemaje? Akasema insha Allah watakuwa nguruwe. Baada ya banda kufunguliwa, watoto wote wabadilika kuwa nguruwe. Wakristo haya hamyafahamu, sisi Waislamu tunafahamu vizuri historia ya Bwana Yesu, miujiza yake. Kuna miujiza mingi tunafahamu sisi Waislamu, na ndio maana tusema Yesu ni nabii, tunamfahamu. Njooni kwa Yesu, ndio lengo la muhadhara, turudini kwa Mungu. Ingelikuwa sisi ni wapinga Yesu, basi tusingelikuwa maeneo haya. Miujiza ya Yesu hiyo, miujiza yake ni mingi sana, lakini kwa sababu ya muda, naona muda umenipa kisogo. Inshallah kesho Mwenyezi Mungu akipenda, pale mahali nilipoachia nitakuja kuendelea pale pale inshallah. Pale nilipoachia nataka nipisha wakati wa maswali, pale nilipoachia nitakuja nishikilie pale pale miujiza ya Yesu na kuendelea kwa Bwana Yesu na kukua kwa Bwana Yesu ilikuwaje inshallah. Naomba hiyo mic kidogo.